Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media au Mponda Online TV. Karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu. Na leo kwa idhini ya Allah Taala tutazungumzia dalili za jini mahaba, dalili za mtu aliyeingiwa na jini mahaba katika mwili wake. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili watu waweze kubenefit, waweze kustafidi, wapate faida kama ambavyo wewe ndugu yangu mtazamaji unavyostafidi hivi sasa. Naam. Ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa dalili ya kwanza ya mtu aliyeingiwa na jini mahaba ni kuota unafanya tendo la ndoa. Kuota unafanya tendo la ndoa, aidha unamuingilia mtu au unaingiliwa. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jini mahaba, kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara. Ikiwa ndoto ya namna hiyo inajirudia, ndugu yangu mtazamaji, katika maisha yako, fahamu ya kwamba utakuwa umepatwa na jini mahaba. Naam. Dalili ya pili, kupenda kujichua, kupenda kujichua, hata kama umeoa au umeolewa. Hapa kujichua tunakusudia masturbation. Kupenda masturbation, kupenda istimnau Waarabu wanaita, yani vijana wanaita punyeto. Hata kama umeoa au umeolewa, lakini ukajikuta bado unapenda kujichua, unapenda masturbation. Hiyo ni katika dalili ya kwamba umeingiwa au umepatwa na jini mahaba katika mwili wako. Naam, dalili ya tatu, kupenda zinaa, kupenda zinaa hata kama umeoa au umeolewa. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jini mahaba. Na zinaa, ndugu zangu watazamaji, kama tunavyofahamu, Allah Taala ametukataza katika sura ya 17 katika aya ya 32. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zinaa kwa sababu ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya kabisa. Kwa hiyo kupenda zinaa hata kama umeoa au umeolewa, hiyo ni katika dalili za kwamba umepatwa na jini mahaba. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, ndugu zangu watazamaji, ni kukataa kuoa au kuolewa. Kukataa kuolewa. Unakuta binti kila mchumba anayekuja anamuona mbaya, kila mchumba anayekuja anamuona hafai, hataki kuolewa. Na kwa upande wa kijana pia wa kiume, mvulana hataki kuoa. Hizo ni katika dalili za mtu aliyepatwa na jini mahaba. Naam, dalili ya tano, kuwa mzito wa ibada, kuwa mzito wa ibada, haswatan ibada ya swala. Ukijiona ndugu yangu mtazamaji umekuwa mzito wa ibada, haupendi kuswali, haupendi dhikri, haupendi kusoma Qur'ani, kusikiliza mawaidha, ni katika dalili za kwamba umepatwa na jini mahaba. Kuwa mzito wa ibada, kuwa mzito wa ibada. Naam. Dalili ya sita, kupenda kusikiliza kutopenda tayib, kutopenda kusikiliza Qur'ani, ruqya za kisheria, dua au adhana. Ukijiona ndugu yangu mtazamaji ukijiona ndugu yangu mtazamaji haupendi kusikiliza Qur'ani, haupendi kusikiliza dua, haupendi kusikiliza adhana, fa'lam ala annaka au annaki musabun biljinni al-ashiq. Tayib, hiyo ni katika dalili ya kwamba umepatwa na jini ashiq, kutopenda kusikiliza Qur'ani, ruqya za kisheria, dua au adhana.
Naam, dalili ya saba ndugu yangu mtazamaji, katika dalili za mtu aliyepatwa na jini mahaba ni kupenda kubaki na janaba muda mrefu. Kupenda kubaki na janaba muda mrefu, yani wewe hata baada ya tendo la ndoa unakuwa ni mzito wa kujitaharisha, unakaa muda mrefu sana ukiwa na janaba. Hiyo ni katika dalili ya kwamba umepatwa na jini mahaba, kwa sababu jini mahaba anapenda mambo ya janaba janaba, mambo ya zinaa, mambo ya maasi kiujumla. Taban, dalili ya nane ndugu yangu mtazamaji ni kupenda kujiangalia kwenye kioo au kutazama picha zako muda mrefu. Kupenda kujiangalia kwenye kioo, yani ukikaa kwenye kioo wewe basi unakaa dakika nyingi, unakaa muda mrefu sana, au unapenda kutazama picha zako muda mrefu. Hizo ni katika dalili za kwamba umepatwa na jini mahaba, kupenda kujiangalia kwenye kioo au kutazama picha zako kwa muda mrefu. Hiyo ndugu yangu mtazamaji ni katika dalili ya kwamba umesibiwa na jini mahaba. Naam, dalili ya tisa ni kupenda kulala mara kwa mara, hasatan nyakati za mchana. Kupenda kulala mara kwa mara, hasatan katika nyakati za mchana. Hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu aliyesibiwa na jini mahaba. Mchana ndugu zangu, kama tunavyofahamu, sio muda wa kulala. Mchana ni muda wa kutafuta maisha. Kama Allah anavyoeleza katika Qur'ani, waja'alna an-nahara maasha, tumejalia mchana ni wa kutafuta maisha. Kwa hiyo ukijiona unapenda kulala mara kwa mara, hasatan nyakati za mchana, hiyo ni katika dalili ya kwamba umepatwa na jini mahaba. Naam, na dalili ya 10, kugombana mara kwa mara baina ya mume na mke kwa vijisababu vidogo vidogo, ikatokezea ikawa mnagombana, ugomvi unakuwa mkubwa kabisa kiasi ambacho unaweza hata mkavunja vyombo ndani, mkapigana, mkapeana talaka, mkarudiana, hali kama hizo pia ni katika dalili za mtu aliyepatwa na jini mahaba. Na katika hali kama hii anaweza kuwa mwanamke ndiye mwenye huyo jini mahaba au mwanaume. Kwa hiyo wote hawa wanatakiwa wapate tiba. Dalili ya 11 ni kupenda kulala uchi. Kupenda kulala uchi ni katika dalili za mtu aliyepatwa na jini mahaba. Kwa hiyo dalili ya 11 ni kupenda kulala uchi, kupenda kulala kama ulivyozaliwa ni katika dalili za mtu aliyepatwa na jini mahaba. Ama dalili ya 12 ndugu zangu ni kupenda kukaa masaa mengi chooni. Kupenda kukaa masaa mengi chooni ni katika dalili za mtu aliyesibiwa na jini mahaba. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ukijihisi una moja kati ya dalili hizi na inajirudia rudia, fanya haraka kutafuta tiba, fanya haraka kutafuta tiba, kwa sababu hayo ni maradhi ya kisheitani na hayo ni maradhi ambayo yatakutesa sana katika maisha yako. Na alhamdulillah, kwa sababu tiba zipo, ruqya za kisheria zipo, fanya haraka kutafuta tiba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashaka hayo yatakuisha. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.